Nyago Mani, wewe ni bila shaka ni fans pia wa mpira.
Sana.
Hivi hapa Tanzania ni klabu gani ambayo inakuvutia zaidi?
Simba mnyama kabisa.
Wewe ni mnyama? Simba hao wanaopasuka kila siku na Yanga.
Simba kabisa. Na alinifanya mimi niende Simba Diamond, lakini akaniacha. Na nimebaki kule kule ya.
Akakuacha. Sungeenda naye tena.
Mimi bana, mimi alivyotoka tu akaenda Yanga da nilimind kweli. Kwa sababu huwezi kunishawishi mimi niende sehemu alafu tena utoke uniache kule. Kwa ni mkubwa akosei, tumwache tu ya.
Kwa hiyo umebaki Kipi ambacho kinakufurahisha zaidi wewe pale Unyamani kwa sasa?
Kwanza ni kuangalia msela wangu Kibu Denis, kuangalia yeye ni ana nini ana nini, wakaamua kumweka kwenye kikosi cha Simba.
Kibdeni.
Mimi ilinifurahisha sana. Na ni kitu ambacho kwamba ndo mapenzi yangu makubwa niko Simba kwa sababu ya mwanetu tena Kibu Denis yuko pale. Niletwa pale lakini nikakutana na vitu vingine ambavyo vilinifurahisha Simba. Na kikubwa tena ni kingine ambacho mimi nakipenda Simba. Simba sisi tunacheza tu mpira. Hatuingii kwenye mambo ya siasa mara nyingi.
Hauna siasa, hamlogi.
Sisi ni mpira tu. Sisi ni mpira tu. Yaani sisi tumekuja kwa sababu ya mpira. Kwa sababu ukija mshabiki wa Yanga akija kuongea na wewe, ukitoka hapo kwanza sisi bani na rangi zetu ziko kwenye bendera ya nchi. Sasa hivi na bendera na mpira wapi na wapi?
Ni kule ni mpira, ni nchi.
Ule ni mpira, watu achie tu mpira na vya nchi achieni nchi. Kwa hiyo mimi napenda tu tuko kwenye masuala ya mpira tu, hatuna mambo mengine.
Napenda unavyojiita Mtanzania.
Kabisa, shukrani.
Lakini sasa tabu inakuja, wewe ni asili ya Kongo.
Yeah. Yeah.
Tanzania hii hapa Taifa Stars. Kongo wamba kina Papa Mayele. Kuna wamba pale ni hatari wanacheza huko wapi?
Mimi nabebana sana na mzee wangu.
Eh?
Sana nabebana sana na mzee wangu.
Ehe.
Yeye yuko Kongo, mimi niko Tanzania. Kwa sababu mimi nawaambiaga bana, mimi sasa hata kama nikienda huko, kuna nani ambaye namjua? Lakini huko nawajua kina Fei Toto. Najua kuna Mbwana Samatta. Kuna vitu vingi ambavyo mimi hapa ninajua.
Kule kuna Kibu Denis.
Kuna Kibu Denis tena wa kwetu kabisa yule. Unaona kuna vitu ambavyo vinanifanya mimi Tanzania tu mzee wangu. Kwa hiyo mimi tuna mechi na Morocco, mimi katika watu ambao naamini mimi nimo. Kwa sababu haya tuliyofanya Tanzania, wasikariri hii Tunisia ambayo tulicheza nayo.
Kwa
Sio timu ya kawaida ile.
sahihi.
Lakini tuliwatoa na walikuwa wametuweka mshale, tukautoa.
Sawa.
Kwa hiyo tusijidharau, mimi naamini kwamba tunaweza kufanya lolote tu sisi na Morocco tunaweza kufanya lolote. Unajua watu wasikariri kwa Tanzania wapi bana? Tusijikariri. Tunaweza kufanya lolote likatokea.
Na likatoka. Yai.
Kwa nini wale wengine walifanya na sisi tushindwe sisi wakina nani? Kwa hiyo kikubwa tujiamini tu. Mimi Tanzania ikiwa Kongo, Tanzania mimi niko Tanzania. Lakini asili ni Kongo sawa tu, hatukatai. Tu kama hivyo.
Kuna mchezaji pale Simba anakuboa?
Pale hamna.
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 Yanga naye kufurahisha pale Yanga. Au
Ananifurahisha Yanga nani?
hawezi.
Sio na mchezaji wetu sasa hivi ambaye ananifurahisha. Mohamed Hussein.
Wana Mohamed Hussein Tshabalala.
Kwa pale bado kidogo kinaniuma tu pale mzee.
Lakini ni jamaa unamkubali.
Sana. Mzee wangu.
Anafanya vizuri.
Yaani sisi kumwacha yule jamaa mimi niliumiaga sana.
Mohamed Hussein Tshabalala.
Niliumiaga sana. Wewe unaona anavyofanya hata kwenye taifa yeye anafanya.
Anazima mwanzo mwisho, anapanda na
Yaani pale tuliacha chuma mzee.
wanasema nyie hamna hela Simba wagaigai.
Sio hela, unajua tulikuwa tushamchukulia mazoea.
Huyu wa kwetu
Si wa kwetu tu. Hata mimi mwenyewe namsupport, akatafuta, unajua ile ni biashara yake, ni hela.
ni maisha.
Kwenye maisha yake. Kwa acha pambania maisha yake.
Baba Levo ni Yanga.
Watu wengi ni Yanga.
Hivi mkikaa mna ni Yanga madia ile.
Mpaka mzee Madina yeye ni Yanga.
Sasa mkikaa mnaangalia mpira pamoja ndio mechi na Simba na Yanga inabidi ukae kimya.
Nitakaa kimya, si wazee. Lazima nikae kimya. Hata Kongo ikiwa inacheza na Tanzania lazima nikae kimya. Nitaacha mapenzi yangu yake kwenye moyo kwa sababu wengi ambao nitakaa nao wengi ni wa Kongo na wanakubali sana hiyo. Ni asili ya Kongo lakini wengi wanakubali Kongo.
Kwa hiyo unawachia.
Tunawaachia tu apeleke ubishi.
Da, no. Kwa hiyo Taifa Stars inaondoka. Simba unaiona ikifuzu hatua ya robo finali kwenye makundi, maana imeanza.
Bado na imani, tuna imani. Simba tu hatujui yani haya matokeo ambayo tuko nayo sasa hivi sio mageni kwetu. Labda ingekuwa Yanga ndo angekuwa amekata tamaa, lakini sisi sio mageni kwetu. Tuna uwezo wa kufanya lolote Simba.
Chochote kinatokea.
Chochote kinaweza tukakifanya. Ni marekebisho tu, tupate uongozi mzuri, benchi la ufundi liwe limekaa vizuri kwa sababu benchi la ufundi ndio linatusumbua mpaka muda huu. Ilikuwa vizuri na mimi tutafanya mazuri.
Kwenye uongozi unaona kuna vitu ambavyo huenda haviendi sawa.
Kuna vitu uongozi wetu wa Simba bado wenyewe hawavielewi wenyewe. Sisi mashabiki tuwaachie, lakini naamini watarekebisha toka vizuri. Yeah.
Kwa sababu uongozi ndio unaweza kutengeneza mambo.
Kwa hiyo watu waachie tu, lakini naamini sisi kwa mpira Yanga bila dawa pale hatoboi.
Ah, kweli. Maana magoli mnatoa nje mnaweka ndani
Kweli mzee wangu. Unaona hivyo vitu kumbe unaviona. Kwa hiyo kwenye mpira tuko vizuri. Sema tu Yanga sasa hivi ni wachawi sana. Na wenyewe wanalijua hilo.
Bana MSN tunataka tu kumanage Nyago Man. Hivi ulishawahi kufikiria kuwa na manager?
Au management?
Ikija mikakati mizuri naweza nikakubali. Lakini mikakati ikiwa mibovu siwezi kukubali kwa sababu naelewa management ni nini.
Unajua kabisa unaenda kujifunga. Kifungo
Kwa nitaangalia kama ikiwa imeendana na mimi nitafanya.
Utafanya. Sisi bana hatuwezi kumanage Beberu.
Mnaweza mkitaka lakini.
Huyu sasa unajua alishakuwa mtawala. Sasa kukaa chini ya utawala tena
Ndo shida. Hiyo ndo shida. Ndio maana wasanii wapo wengi wakina Janja, kina Zuu, kina Feko, mnaweza kaja nikafanya nao kazi.
hiyo ni Sisi tutaongea na Janja.
Haya, karibuni.
Na Janja ni hili bwana.
Karibuni mfanye naye.